Na Nikki Nyashi. Nikki, ni aje mamangu?
Yap, naambie.
Kwema?
Kwema kabisa.
Eh bana, picha linaanza. Nikki sasa hivi anaimba singeli. Nikki, zamani ulikuwa unaimbaga, sasa hivi unaimba singeli. Kipi kilichofanya mpaka uhame?
Sio kwamba naimba singeli, mimi nafanya mziki wowote. Isipokuwa singeli, si unajua ndo kacha yetu tena. Kwa hiyo lazima niwakilishe.
Okay.
Yep.
Inawezekana kwa ulichelewa kuanza singeli kuliko muziki mwingine.
Hapana, nadhani labda tu ni watu hawajanifahamu, ila before nilianza kuimba singeli before Bongo Flava. Yeah.
Mwaka gani huo?
Kipindi hicho EFM ndo ilikuwa inaanza. Kwa hiyo katika wale waanzilishi zile show za kwanza zile za uzinduzi wa EFM, mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Enzi hizo nilikuwa najiita Jazz Queen.
Nyash Queen. Kwa
Jazz Queen.
sasa Nyash Queen, kwa nini nilihama kutoka kwenye Jazz mpaka kuja kwenye Nyash?
Nilitoka kwenye Jazz Queen kwa sababu kwa wakati ule mimi ndo nilikuwa bado msanii mdogo sana kuliko hata sasa hivi. Alafu tayari kulishakuwa kuna msanii ambaye anafahamika kwa sasa hivi ni marehemu anaitwa Jazz Q. Kwa hiyo hakukuwa kuna maana sana huku kuna Jazz Q alafu kuna Jazz Queen. Ndo sababu ya kuzaa jina jipya la Nikki Nyash, kwa sababu always mimi napenda kuwa mimi kama mimi yani.
Wewe kama wewe, inawezekana sasa hivi tumekuja EFM kwa sababu ya Kitonga ule uswahiba nini, kwa sababu ndio kutoka muda mrefu.
Mi mtoto wa Uswahilini, as you know me. Mi mtoto wa Uswahilini, huu ushua mwingine ujanja tu, si unajua mtoto wa mjini. Ila mi ni wa Uswahilini. Kwa hiyo masuala ya singeli mi kwangu ndo mahali pake kabisa yani.
Okay. Hatujazoea watu wa Iringa wakiwa wanaimba singeli. Tumezoea kuna mziki wao fulani vya asili.
Basi hii ndo kwa mara ya kwanza ni kumuona Mkinga anaimba singeli, alafu sijali wala nini yani.
Oh yeah?
Yani sijali wala nini, alafu niko vizuri.
Okay. Kuna wasanii wengi sana wa kike ambao wanaimba singeli na leo wataperform hapa. Ni msanii gani ambaye Nick anamuogopa sana kwenye stage?
Sina msanii ninayemwogopa kwenye stage yeyote, wa singeli wa Bongo Flava, me I don't fear man.
Okay. Leo umekuja na dancers wengi sana, dancers kama watano hivi.
I don't.
Sio poa unajua.
Of course, unajua mimi navunja yote, mimi nafanya, ndio maana niko na dancers watano, watatu navunja nao, wawili namaliza nao kama watoto wa kike. As you know, unapoamua kuwa baddest lazima ufanye vitu vya kibadi yani always.
Oh yeah?
Yeah.
Nani yupo nyuma yake? Huyu Nikki.
Nyuma ya Nikki ni Nikki mwenyewe yani. Hamna mtu mwingine yoyote. Mimi mpambanaji, mimi mtoto wa mjini, afu long time kitambo yani na asos, unajua?
Okay. Nani ambaye anakupa jeuri ya kuja na madancers watano alafu show kubwa kama hii?
Hii jeuri ya Nyashi mwenyewe, yani Nikki kama Nikki, yani Nikki ndo kila kitu. Hamna mtu mwingine anayenipa jeuri, yani ni mimi mwenyewe yani.
Kale kauli kakubembeleza kwamba sina management sasa hivi kameishia wapi?
Bado sina management, lakini unajua sometimes unapokuwa mnyonge sana afu huwaonyeshi watu vitu ulivyonavyo inakuwa so poa. Sasa mimi sio mnyonge na najiamini kwamba nina kitu. Kwa hiyo naamini kupitia kitu changu ambacho niko nacho na kuto kuonyesha unyonge, hizo management zitakuja tu bro.
Oh yeah. Eh bwana, Nikki ana tattoo hapa jamani, mmeiona hii?
Yeah,
Japo inafichika lakini inaonekana. Hii tattoo imechorwa nini?
Hii tattoo imeandikwa I will never forget you my lovely mother. Yeah.
Kwa nini iliamua kuchorwa hapo?
Niliamua kuchora hapa kwa sababu ni mtu ambaye nampenda sana. Mimi naamini kila mtu anampenda sana mama yake. Na kwa upande wangu mimi nampenda sana mama yangu, alafu kwa bahati mbaya mimi sijakulia kwenye malezi ya wazazi wangu wote wawili. Kwa hiyo hapa mbele yuko mama yangu na nyuma hapa yuko baba yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Ulilalamika sana Nandy kaimba wimbo wako, kaiba kaiba, sijui ilishiaga wapi ile. Ulikuwa na tango lakini Nandy akaja na tango la kwake. Ukazunguka zunguka kwa Nandy kaiba wimbo wako, mlishiaga wapi?
Hatuwezi kusema Nandy ana tango, mimi ndo mwenye tango mwenyewe. Yaani lile tango lilikuwa ni la kwangu, isipokuwa Ommy Dimpoz alifanya wizi tu. Wale lile tango ni la kwangu na bado litabaki kuwa la kwangu hivyo yani. Na sasa hivi tuna vitu vingine zaidi yani. Unajua ukishakuwa na kitu alafu kuona mtu mwingine anachukua kitu chako ni kitu cha kawaida, it means kwamba nina kitu kikubwa, na ndio maana mpaka inafikia stage mtu anaweza kuchukua kitu changu na kukifanya kuwa chake. Kwa hiyo tango bado litabaki kuwa la kwangu tu.
Haka kakauli ka wasanii kuiba nyimbo za wasanii wadogo. Unafikiri nini tatizo na linakuwaje kuwaje mpaka mtu anakuja na copy wimbo afa anaimba yeye?
Mi siwezi kulaumu sana kwa sababu unajua wasanii wengi wetu, yani wasanii wengi tayari ni wakubwa, alafu wapo muda mrefu. Kwa hiyo sometimes unajua ideas zinakuwa zinapotea. Kwa hiyo sisi watu wadogo ambapo tunakuwa tunakuja tuna vitu vipya wanapita navyo, kwa sababu hata ukiangalia kwenye upande wa singeli pia nilianza nilivyotoa tu singeli yangu Shankupe, kuna bro mkubwa tu kwenye industry ya Bongo Flava akapita na biti yangu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naamini Kabisa kwamba nina kitu, na ndio maana hata wasanii wakubwa wanaviona na ndio maana wanapita navyo.
Hivi biti ni la msanii au la producer?
Biti ni la producer. Actually biti ni haki ya producer, lakini producer anapokutana na msanii huwa kuna mikataba na makubaliano pale. Kwa makubaliano yangu mimi na producer, na ile ngoma inajulikana kabisa kwamba ni ngoma ya Nikki Nyash na biti imeproduciwa na mtu fulani, lakini tayari ilishakuwa chini yangu. Kwa kama kuna msanii yeyote ambaye alikuwa anahitaji kuitumia, ina maana alitakiwa anifate mimi first, tukubaliane, then ndo afanye kazi. Lakini yeye alifanya kazi before kukutana na mimi, na ndo maana ile kazi iliweza kupotea sehemu zote ambazo iliwekwa.
Oh yes.
Yeah.
Ah, sasa au kukaa chini myamalize kwa sababu kwa Ommy Dimpoz mkuyamaliza. Kwenye huu msanii nako kutaka myamalize.
Tuliamaliza na ndo maana ule wimbo haupatikani popote pale mpaka sasa hivi.
Mlio block.
Niliushusha ya.
Eh bana, noma sana hiyo. Nataka nifahamu performance ambayo kuifanya leo hapa.
Hey, sio poa, haina kupoa bro. Sio poa, haina kupoa. Yani naomba tu Watanzania wanifuatilie. Kila siku huwa nakwambia ujue mimi nina vitu. Mimi nina vitu. Mpaka hao komaa wameniona, it means wameona kwamba kweli nakomaa. Kwa hiyo mimi nina kitu, nimekomaa na ndio maana leo niko kwenye komaa.
Sio kwamba kwa sababu ya Kandolo.
Hapana, Kandolo, hapana, niko kwenye komaa kwa sababu nakomaa. Na ninachoenda kuwaonyesha pale ni cha kikakamavu, yani mtaamini kwamba kweli nimekomaa. Niko vizuri bro.
Zile tatizo kwamba upo chini ya Kandolo vipi?
Kandolo actually ni mtu ambaye ananisupport hivyo. Sio kwamba niko chini yake, lakini ni mtu ambaye ananisupport. As you know, Kandolo anasupport sana mziki wa Singeli. Kwa hiyo Kandolo upande wangu mimi pia ananisupport katika kusambaza kazi zangu.
Yeah.
Yeah.
Nikutakie maandalizi mema.
Inshallah, asante.
Sawa, anaitwa Nikki Nyash. Yeah, Nikki Nyash miongoni mwa wasanii wa Singeli wanaofanya vizuri. Big time.